Yaani sikutarajia kama ungefungua duka kubwa hivi. Umekuja kununua au kuchunguza? Yaani duka la siku ya kwanza ndo kwanza naweza kunikopa. Mwanzo ulikuwa nakopa wapi? Kwa Mangi. Sasa uende leo hajafungua. Amani jirani, basi naondoka, mchana mwema. Kwenda. Shoga yangu, hapa mtaani kwa jambo la kushangaza sana. Yaani jambo linashangaza kabisa. Yombo duka la ghafla kalitolea wapi na hakuna hata kazi alikuwa anaifanya, au ndio ushirikina wenyewe? Hata kama tukisema ni kafara, kamtoa nani? Familia yake yote kashaitelekeza. Na kawaida ya kafara unamtoa mtu unayempenda. Ili akili ya Yombo anampenda nani?
Naona mambo sio mabaya sasa hivi ndugu yangu.
Yangekuwa mabaya sangekuumiza macho.
Na basi hata niwe cha wako.
Nyanga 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 nyanga. Sihitaji chawa wala kiloboto. Nikapotea hapa hata mjui baba yenu ni yupi. Na aliniacha na mimba akaenda mjini. Na mizimu ya nyumbani nasema nyie hamwezi kufanikiwa, sana sana Sofia mpaka aonae na baba yake. Hiyo picha nimempa ni ya zamani sana, sijui kama atamtambua akimuona huko. Alafu nimesahau kumwambia alikuwa na majina mawili, moja la utani alikuwa anaitwa Kipuli au Yombo. Anaongea sana, nimemkumbuka sana. Natamani sana ni tuongee mengi. Yaani nimekuelewa kwa kweli. Umesema unaitwa nani? Naitwa Sofia Rafael. Aise, sijawahi kusikia jina zuri kama hilo. We muuza duka, hivyo wewe si mtu mzima kabisa. Nimemtuma mwanangu, nimemwandikia unga, umeenda kumpa sabuni ya unga. Kweli, napiga ugali ndani mapovu yamejaa tu. Wanangu wamekunywa kazania uji. Wanangu wanaharisha. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Unaweza ukaniambia imekuwaje umemuuzia mtu sabuni ya unga badili ya unga wa ugali? Wanaye mpaka sasa hivi wako hospitalini wana hali mbaya na wewe ndio utakayewatibu.
Unajua serikali mpaka sasa hivi mimi mwenyewe sielewi. Nashindwa kuelewa kabisa, ila sawa, mimi nitatoa tu hiyo hela ya matibabu. Yaani mpaka sasa hivi namshangaa wewe ni muuza duka gani haupo makini na vitu unaoviuza. Haufai hapa mtaani kabisa. Kama duka limekushinda funga. Funga kabisa, lihamishe usije ukatulia watoto hapa mtaa mzima, usije ukawaua. Wewe mama, nimeshakwambia nitatibu watoto wako. Sasa endelea kunichokonoa, nitakutia kitu mbele ya polisi. Mdomo wangu hauna nguo ya ndani. Nitakupa vya kwenda kulalia leo. Utulize mshono wako, twende tukatibu hata watoto wako.
Ebu funga duka tuna hospitalini.
Sawa, ngoja nitoe wateja humu ndani waombe lazi nifunge tuondoke. Nani sasa mlembo? Niachie mawasiliano, nitakutafuta. Nenda kwanza polisi mara moja kwa tatizo limejitokeza. Sawa tu, usijali. Ngoja nifunge funge mahesabu niondoke. Dokita, nimekuja kucheki hali ya mke wangu. Nimekuja kucheki hali ya mtoto pia aliyopo tumboni, kama je ni wa kiume au ni wa kike, na kama ni wa kiume atakuwa na akili kweli, na kama ana akili kapata akili za nani, za baba au za mama. Na mimi pia nataka kujua pia kama atakuwa anaweza kuendesha gari. Una maana gani hapo? Yani ndo tabu ya madokta wa Tanzania. Nilienda Canada mwaka jana. Kuna rafiki yangu anaitwa Wilson, anafanya kazi kwenye ikulu. Mke wake alipata mimba, akaenda kufanya check up. Mtoto akaonekana anakimbia, akaambiwa kabisa mwanao ni wa kiume na atakuwa ni mwanariadha. Mume wangu, na kuna kitu kingine dokta atakiwa akijue. Hii mimba inachagua vitu vya kula. Sijui ni kwa ajili ya shombo. Yaani haigusi na mboga za majani haigusi kabisa, haitaki. Juzi nilikuwa nikatapika. Alafu juu cha kushangaza huyu mtoto ni wa ajabu. Nimeenda maktaba, nikaingia, nikasikia nimechagua kitabu na sio kawaida yangu. Mume wangu huyu atakuwa ni msomi.
Basi sawa, hebu ingia chumba cha check up mara moja hapo, chumba kinachofuata nitakukuta.
Basi aende, mimi nitamsubiri, ila kwa ushauri ongezeni AC moja. Dokta habari, kijana habari, ujambo? Ijo, we masikini, unamuita nani kijana? Nani masikini we kimbulu? Sishangai maana siku zote masikini hupata njaa ikiona mwenzake anakula. Yaani mimi wanaita kijana. Unajua mimi ni bilioni wa aina gani?
Huo bilionea ndo nini? Hebu usinichanganye na wewe. Hebu nani? Daktari, niambie mgonjwa aliyokunywa sabuni ya unga amealisha alisha, yupo chumba gani?
Yupo chumba namba 124.
Yaani magonjwa ya kimasikini yanajulikana tu. Yaani mtu kanywa sabuni ya unga utashinda kuharisha mpaka mbavu. Ujue wewe tunakoelekea utanikausha kizazi. Niache nisije ya kunyea sasa hivi. Uninyee nini? Uninyee nini? Masikini naye ana kinyesi cha kutunza. Yaani nikikuangalia hapo ni binadamu jina tu, vingine vyote hata waikuchana damu yanatoka maji. Umasikini umekujaa hata ukijamba ujisikii. Nisikilize kwa makini wewe nyoka mjamzito. Usione nimekaa kimya na kunyamazia, unaona mi boya. Kujiita bilionea kwa bilionea gani wa mavikunuka? Unamiliki banda la kuku na kuku wawili mweupe na weusi kama vile wa kutolea kafara. Mkeo anashinda baa masaa 24 kashika mimba, unajua ni ya kwako. Ngoja aje azae mzungu utajua hujui. Kujifanya bilionea, bilionea bongo. Umepanda matembele nje, mnajifanya hamlaki mboga za majani. Zile hapo mlizozipanda ni nini? Ni mboga za mawe. Maibilisi nyie.
Ujue siku zote mtu mwenye hela ongei sana. Mimi naomba niondoke, dokta, naondoka. Huyu mumpimi akili. Huyu mtu wako kafungua duka. Ukienda kununua maji, ukiongea kama upo kwenye pango, lile ni duka au kichuguu? Jamani, hizo sehemu ya kuzozana kupigana pigana, wagonjwa wako wengi mnawapigia kelele.
Ungeongea na huyo mchichabwasi. So mnakaa hapa kuna nini? Mimi sina shida na mtu. Hebu niambie, ulisema ni chumba namba ngapi?
Ni chumba namba 124.
Sawa.
Daktari, mke wangu chumba cha check up kipo upande gani?
Kipo kuzimu.
Yaani ninasema hivi shoga yangu, nampeleka mtoto wake pale pale nje ya duka lake. Yaani anizalisha afa niache kumbe kuja kufungua duka. Sikubali, nampeleka mtoto dukani. Sasa hivi si ana hela, atamlea. Jamani ila Yombo.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.